Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 na ule mstari wa 23. Umuhimu wa mtu kumpenda Mungu na kumwishia siku zote za maisha yake. Somo langu ni umuhimu wa mtu aliyeamini Yesu kumpenda Mungu na kumwishia siku zote za maisha yake.
Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 23. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Baba, wewe ni Mungu mwema, asante kwa ajili ya neno hili. Asante kwa sababu uko katikati yetu. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ninao ujumbe mfupi sana kwa maisha yako, lakini natamani tunyenyekee kwa Mungu na kuomba sana. Ulimwengu unaenda kufika mwisho. Hata sasa, hata katika ibada hii leo tutaombea nchi ya Israeli. Israeli pia ni taifa la Mungu. Bwana asifiwe. Mimi na wewe ndio Israeli, watu ambao tumeshaokoka. Mtu akimpenda Mungu atapata faida gani? Ili utukufu wa Mungu ujae, uzidi, ufurike katika maisha yako, utapata faida gani? Ziko faida za mtu kumpenda Mungu na kukaa na Mungu siku zote za maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya kwanza tunayoipata kwa sisi kumpenda Mungu ni kujua yatupasayo kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ana Mungu anaishi humu ulimwenguni randomly, anaishi anavyoona yeye. Akijisikia leo kunywa pombe anakunywa, akijisikia kwenda kwa mganga anakwenda, akijisikia kufanya ugomvi anafanya. Mtu wa dunia, mtu ambaye ana hofu ya Mungu, ajui kuna kusudi la yeye kuwekwa katika ulimwengu huu. Faida ya kwanza utakayoipata kwa wewe kumpenda Mungu, unapewa neema ya kujua makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Biblia inasema Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda, Mungu ni roho, anaketi mbinguni. Aliacha kiti chake cha enzi akaja kukaa ndani ya roho ya mtu. Ili Mungu afanye kitu katika ulimwengu huu anahitaji mwili wa mtu, sio wa mnyama. Haleluya. Biblia inasema mtu akinipenda, maana yake Mungu amemwamini mtu kuliko mdudu, kuliko mnyama, kuliko ndege. Bwana asifiwe. Shetani ni roho. Ili afanye jambo ulimwenguni anahitaji mwili, anahitaji mtu amtumie katika uharibifu. Mungu anamtaka mtu aliyemuumba kwa sura na mfano wake. Ukisoma Mwanzo 1 utakuta mimi na wewe tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Haleluya. Hatuko hapa ulimwenguni kwa hasara. Na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Mungu alimfanya mtu. Mungu anampenda mtu. Biblia inasema kwenye Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili awe kipatanisho. Kwa nini alimleta Yesu? Kwa ajili ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu anapoishi hapa ulimwenguni anatakiwa ajue kazi yake ya kwanza ni kumpenda Mungu. Haleluya. Ukimpenda Mungu utapata neema ya kujua we ni nani. Ukimpenda Mungu utapata neema ya kutokuwa na hofu ya kitu chochote. Ukimpenda Mungu unakuwa Zake. Ukimpenda Mungu, yeye ndo atakupa marafiki watakao kufikisha kwenye hatima yako. Mtu akimpenda Mungu anapewa neema ya kuweza kuchukuliana na kawaida ya ulimwengu. Baada ya wewe kuokoka, hauko tena kwenye mfumo na kawaida ya ulimwengu. Upo kwenye familia mpya ambayo Mungu anakukutanisha na watu wapya. Ndio maana unaweza kujikuta leo uko mikononi kwa mchungaji anaitwa Oliver. Umefika fikaje? Kwa sababu umempenda Mungu. Haleluya! Unatakiwa umpende Mungu alafu umsifu Mungu. Mtu akimpenda Mungu atamsifu Mungu. Haleluya! Hatahangaika kusikiliza nyimbo za dunia, taarabu, bongo flava na TikTok. Mtu akimpenda Mungu atamsifu Mungu. Ndio maana kazi tulio nayo sisi watu ambao tumempenda Mungu ni kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu siku zote za maisha yetu. Mungu anaketi katika sifa. Yesu anawaambia mtu akinipenda atalishika neno langu. Cha kwanza, Mungu anamtambulisha mtu ambaye amemuumba kwa sura na mfano wake, alafu anatuonyesha kazi yetu sisi hapa ni nini. Wewe ni mtu wa Mungu. Kabla ya kuokoka ulikuwa mtu wa shetani na mizimu. Wewe kwa nje, nimerudia kusema, unaweza kuonekana kawaida, lakini ndani yako ni mtu mwingine anaishi tofauti na yule aliyekuwa katika ukoo wenu, aliyezaliwa na baba na mama wa dini, aliyezaliwa na baba na mama tajiri au masikini. Wewe ni mtu, lakini ni mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Mtu akimpenda Mungu atamtii Mungu. Mungu amekwambia amka, nenda kanisani, utatii sio kwa sababu una nguvu unaweza, kwa sababu unampenda Mungu, unataka kuja kumsikia. Wakati waimbaji wanaabudu, wewe unatimiza wajibu wako wa kumsifu ukiwa duniani. Mtu aliyeitwa na Mungu anatakiwa amsifu Mungu na kumwabudu. Kama wiki nzima uko busy, ndio maana Bwana aliachilia makanisa, madhabahu tofauti tofauti, ili watu wanaosema wanampenda Mungu waweze kwenda kwenye madhabahu hizo, kwenda kumtukuza, kwenda kumuinua, kwenda kumsifu na kwenda kumsujudia. Yuko Yesu mahali hapa. Unapomsifu kupitia waimbaji, umejiungamanisha na Yesu Mwokozi ambaye anakuganga maumivu yako, ambaye anaganga matatizo uliyokutana nayo wiki nzima. Mtu akimpenda Mungu atamsifu Mungu. Na hata msifu Mungu tu kanisani, popote unapokuwa msifu Mungu. Ukiwa kwenye daladala, chukua earphone, weka earphone zako kwenye simu yako, msifu Mungu. Anataka mtu ambaye anasema anampenda awe na tabia ya kumsifu na kumwabudu. Bwana asifiwe. Mtu akinipenda atalishika neno langu. Mtu wa Mungu, nimesema anatakiwa amsifu na kumwabudu Mungu, anatakiwa amtii Mungu. Maana yake uitii sauti ya Yesu. Acha kutii sauti za wanadamu wanaokuambia njoo kwenye kikao cha harusi leo Jumapili, wanaokuambia njoo kwenye kikao cha ukoo leo Jumapili. Mtu anayempenda Mungu hatakuwa na dharura siku ya Bwana.
Mungu kupitia nyimbo na kumwabudu, nyimbo zinazotungwa na watu wenye safari wanaoelekea mbinguni. Mtu anayempenda Mungu atamsikiliza Mungu kupitia sifa na kuabudu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu akimpenda Mungu atawapenda watu wengine. Mungu anataka unaposema unampenda yeye, kwanza mpende huyu unayemuona hapa, mhurumie huyu unayemuona hapa, msaidie huyu unayemuona hapa. Haleluya! Watu wengi wanaosema wanampenda Mungu hawawapendi watu wengine. Naomba Bwana akupe neema ya kuwavumilia na kuwapenda wengine. Haleluya! Mtu anayempenda Mungu atamcha Mungu. Maombi haitakuwa ni kitu cha accident, yani dharura, nina shida ngoja niombe. Anayempenda Mungu anakutana naye katika maombi. Utukufu wa Mungu utakushukia ukiwa katika maombi ya masafa marefu. Mtu anayempenda Mungu atakuwa na tabia ya kuomba maombi ya masafa marefu. Yesu akiwa amejawa na Roho Mtakatifu alitoka nyikani, alitoka na nguvu nyingi. Mtu anayempenda Mungu hatachukia maombi, hatachukia wanaoomba, ataomba neema ya kupokea kipawa cha kuomba. Mtu anayempenda Mungu lazima amtumikie kwa mali, kwa nguvu zako zote. Wanaompenda shetani wanamtumikia kwa nguvu zote. Na wewe ambaye ulichagua kwamba mimi nampenda Mungu, mtumikie. Kuna heshima katika kumtumikia Mungu. Amesema katika Yohana, mtu akinipenda Baba atamheshimu. Mtu anayempenda Mungu atamtumikia, alafu heshima ya watu wa dunia itamfuata. Kwa nini hujaheshimika? Yesu wako anatukanwa. Badilisha maombi. Mwambie Mungu, nipe neema ya kukutumikia. Kuna heshima katika kumtumikia. Usiseme tu mtu unampenda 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 hata haumpi zawadi. Mtu anayempenda Mungu anampa zawadi. Yeye alishatoa uhai wake kwa ajili yetu. Mimi na wewe tunatakiwa tumtumikie, tumwendee kwa zawadi. Yesu alipozaliwa walimwendea kwa mafuta na manemane, hawakuenda mikono mitupu. Mtu anayempenda Mungu atakuwa mwaminifu kwa zaka na sadaka zake. Haleluya. Anaendelea kuambia mtu akinipenda atalishika neno langu. Neno la Mungu ni chakula cha roho. Mtu ambaye hampendi Mungu atasema mimi nimechoka, makanisa ni mengi, manabii wamekuwa wengi. Kwanza huyu nabii hivi watu wanamwamini? Mtu anayempenda Mungu hatakuwa na excuse ya kusoma Biblia. Eti niko busy, eti nina kazi nyingi, eti nina usingizi, eti nimechoka. Ukimpenda Mungu utalishika neno lake. Neno limekukataza kuiba, utoiba. Neno limesema utainuliwa, unaanza kutangaza mimi ni mshindi. Neno limesema umepona, utasema kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Hautayangayanga. Umaskini umekutembelea, utakiri neno Yesu alifanyika maskini ili mimi niwe tajiri. Mtu anayempenda Mungu analishika neno lake. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ni kama mkulima, mtu aliyelima bustani, amepanda maboga, si anatamani maboga yachanue, achume ale. Ndivyo Mungu wetu anavyoniona mimi na wewe. Hili neno ndio linatumwagilia tuzidi kustawi katika maisha haya magumu na ya baraka ya wokovu. Kama hilo boga ulimwagilia maji, silitanyauka. Lazima nafsi yako na roho yako uilishe Shika, wako watu wengi wanakuwa kama hiyo mboga, haimwagilii maji, huwezi kuchuma. Bwana kuna wakati atatuchuma, lazima tuende tumenona rohoni. Kuna vita nyingi inaendelea katika ulimwengu wa mwili, wewe utoishinda hiyo vita kama nafsi yako hauilazimishi kupokea neno la Mungu. Bwana asifiwe. Mtu akimpenda Mungu atamtegemea Mungu. Anayempenda Mungu ategemee wanadamu, haangalii mazingira, atamwangalia Mungu, atakumbuka ahadi za Mungu. Mtu anayempenda Mungu atakumbuka ahadi za Mungu. Hivi Mungu ameahidi nini kwa ajili yangu? Nikiokoka nina uzima wa milele, nimesamehewa dhambi zangu zote. Sawa, naonekana nimekosea, lakini yupo aliyenisamehe. Atakiri ahadi za Mungu. Hosea 10:12. Shika neno la Mungu, ni chakula cha roho.
Hosea 10 mstari wa 12. Nitasoma kwa jina la Yesu. Jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja kuwanyeshea haki.
Bwana asifiwe. Mtu akisema anampenda Mungu atamtafuta. Uko bize kutafuta chakula, sawa. Tafuta, tumia muda mwingi pia kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme nimempata. Neno la Mungu. Kataa mafundisho manyonge. Mtu anayempenda Mungu hataenda kwenye kanisa lenye utaratibu kwamba tunaanza hivi, tutasoma, tutaimba nyimbo, tutafanya hivi. Atataka kwenda mahali ambapo atakemewa akikosea. Atataka kwenda mahali ambapo atatamkiwa neno la kumvusha na likatokea. Atataka kukaa kwenye ushirika ambao haukubaliani na uovu. Mtu anayesema anampenda Mungu atatamani kujifunza kwa Yesu. Sisi tunatembea na neno linalosema Mungu kwetu sisi ni Mungu moto ulao. Nabii Oliver ndiyo maono alipewa na Mungu. Ushirika huu ukija ni moto, anayemwenye shetani hapa akai. Kwa hiyo lazima ukae mahali ambapo nafsi yako itawekewa huo moto, uwe na nguvu za Roho Mtakatifu za kushinda kila vita. Neno la Mungu kwetu sisi linatoka kama moto kubadilisha mambo. Mtu anayempenda Mungu atakataa mafundisho manyonge. Ngoja tu nirudi Sabato, wamenikwaza. Ngoja tu nirudi kwenye ile kule kuswali kwa sababu wameniumiza. Hapana, aliye wa Yesu anakaa hata kama kuna moto. Bwana asifiwe. Kataa mafundisho manyonge yanayokupamba pamba na kukuonyesha wewe ni mwema. Hayakukemei, hayakuambii dhambi ni mbaya, ukiendelea nayo utakufa na utazikwa. Hayakuambii dhambi inachelewesha baraka zako. Mtu akimpenda Mungu atakubali maonyo. Wale waliokataa maonyo hapa hawapo.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.